Mambo matano ndiyo sababu ya kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna likulli shay'in sababa. Allah anatuambia kila jambo lina sababu. Twende pamoja. Mambo matano ukiwa nayo imepatikana sababu ya wewe kusamehewa. Kinyume chake, kama huna, huwezi kupata msamaha ng'o mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuyazungumze haya katika hutuba yetu ya leo, kwa kuwa ni munasaba na kumi tulionalo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la pili. Kumi la mwanzo ni kumi la rahma, ama kumi la pili ni kumi la maghfira, ama kumi la tatu ni kumi la itqu minan nar. Kumi la mwanzo limekwisha, la rahma. Wote tunafahamu rahma manake huruma. Kumi la mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatizama waja wake kwa jicho la huruma, kuwahurumia. Kwa nini anawahurumia? Kwa kuona wameacha chakula chao, wameacha kinywaji chao, wamewaacha wake zao mchana mzima wa Ramadhani bila kugusa, wakati uwezo wa kugusa walikuwa nao, hata kwa kujificha. Kaingia mtu ndani, kapiga zake pilau na biriani, hali ya kwa akafunga milango yake, kisha anatoka nje anafuta mdomo, anasema mimi nimefunga, na wala sisi hatuwezi kujua. Lakini yote ukayaacha hayo, ukaning'inia. Mkeo anajipitisha hapo, unamtizama tu. Friji imejaa sato zile, njusi zile, maziwa mgando, unayatizama tu. Wallahi Allah anakutizama kwa kukuhurumia. Kumi la mwanzo hiyo. Na sisi tulikuwa tunafanya hivyo eh. Kumi la pili la kusamehewa, kumi la maghfira. Sasa kama mnavyofahamu, kikamatwa kapelekwa mbele ya hakimu au kapelekwa mbele ya RPC, umekuwa mhalifu, umepelekwa mbele ya RPC, mzobe mzobe. Ukifika mbele yake akitanguliza huruma tu, amekusamehe, amekuachia. Yaani huruma ikitangulia, hata wewe mtu amekufanyia uhalifu akaletwa kwako, una hasira kubwa kali, alafu katanguliza huruma, umeshamsamehe tayari. Ili muadhibu inatakiwa huruma isiwepo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ile huruma yake alikuwa akiitumia katika kumi la mwanzo, hili kumi la pili anatusamehe. Semeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kila aliyeshughulika na ibada hii ya saumu kumi la mwanzo, sasa kumi la pili Allah anatusamehe. Mada ya leo tunawazungumzia watakaosamehewa. Kama upo shangilia, kama haumo imekula kwako, ama ufanye marekebisho, sababu fursa bado unayo, unapumua. Baada ya leo fanye marekebisho haraka sana. Allah anawapenda wenye kujirekebisha. Mambo matano, khamsu khisali sababu naili almaghfira, mambo matano ndiyo sababu ya wewe kusamehewa. Twende wote katika Suratul Anfal.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa rizqan karima. Suratul Anfal, tazama aya pili, zinafatana hizo. Allah anathibitisha atakao wasamehe ni wenye sifa zipi? Asema innamal mu'minuna, si vinginevyo ilivyo ni hivi, wale wanaoniamini, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, akitajwa Allah, wajilat qulubuhum, moyo unadunda. Imekwisha kufikia hiyo hali kati yetu nani? Sifa ya kwanza hiyo. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, akisomewa sasa maneno ya Allah, huyo muumini wa kweli, zadatuhum imanan, hamu inakuwa kubwa ya kuyaendea yale maneno ya Allah, anakuwa na hamu. Mnafahamu hamu eh? Inafahamika. Pima hamu yako ni ya mechi ya leo Yanga na Simba, ile hamu yako ile unakuwaje? Yanga wanacheza leo na Simba, afu mpenzi wa Yanga au mpenzi wa Simba, ile hamu unayokuwa nayo hiyo, compare sasa na hamu ya maneno ya Allah. Hamu ya Yanga na Simba, watu hawalali Sheikh, wanaenda kiwanjani pale saa 2 asubuhi. Ni hamu hiyo kutaka kumuona Yanga na Simba wanacheza. Anayemwamini Allah hamu yake inakuwa hivyo, kwamba moyo ulidunda aliposikia Mungu anatajwa. Sasa qala Allah Taala, moyo unadunda hivi, anataka kusema nini Allah? Alafu akishasema Allah, hamu inaongezeka ya kuyafata yale aliyosema Allah. Ndivyo tulivyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Akishasikia maneno ya Allah hategemei chochote ila anamtegemea Allah peke yake. Sifa ya wenye kusamehewa hiyo. Sifa nyingine, alladhina yuqimuna as-salah, wanaoamini ni wale wanaoswali kila siku kutwa mara tano. Sifa yanayosamehewa ni yule anayeswali kila siku kutwa mara tano, uhai wake wote tangu amefikia balighe mpaka anaumaliza uhai wake wote anaswali kutwa mara tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile nilivyowapa wanavitoa. Akipata 10,000 hali peke yake, mpaka ahakikishe yuko mwingine amemgawia hata 500. Sifa hiyo ya mwenye kusamehewa au hivyo. Sio na wewe zote ni zako tu zako tu zako tu, utoi, umepoteza sifa ya kusamehewa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, huyo mwenye sifa hizo ndio muumini wa kweli. Ukiwa bakhili sio muumini wa kweli.
Allah atuthibitishia kabisa tujitambue mapema, na wewe mwenyewe ujitambue mapema kabisa. Usijidai shekhe, ni sifa hizi uwe nazo ndio ujidai. Ulaika humul mu'minuna haqq, huyo ndo muumini wa kweli. Toa sadaka, toa zaka, tizama maskini, hakikisha wamekula. Lahum darajatu inda rabbihim, hao watakuwa na vyeo vingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya malipo, vya level ya juu, vyeo vya hali ya juu, viwango vya juu, daraja atakuwa nayo, kumaanisha ni starehe ile, watastarehe kwa viwango vya juu. Hiyo siku ambayo ikifika, ambayo tunaielekea wote, tunaona wenzetu wameshatangulia akhera na sisi tuko nyuma. Sasa anawataja wale wenye kusamehewa watakuwa katika level ya juu katika starehe. Wa maghfira, mahallu shahid wa maghfira, na ndio watakaosamehewa. Wa rizqun karima, na mapato ya viwango vya juu, starehe za viwango vya juu huwezi kupima. Mahallu shahidi maghfira, tunakusudia kupataja pale msamaha. Sifa zote hizi tano ukiwa nazo ujue ndio umesamehewa. Kama huna sifa hizi unashinda njaa bure, na ukifa unafikia kwenye kibano. Na sio maana ya kuwa, sio lengo la kuwa Waislamu. Tumekuwa Waislamu kutaka tusalimike na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu afungue macho yake na atizame, afungue ukurasa mpya, atizame sifa hizi tano anazo. Baada ya hutuba hiyo andika, alafu uishi nazo hizo. Allah tuwafikishe tuyazingatie haya. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.